Naendelea na somo la resistor ambapo nilisema saizi nipo kwenye vitu ambavyo ni additional, yaani vitu vya ziada ambavyo natakiwa uvijue, sababu resistor kama somo lake full tulishalimaliza, lakini hizi ni additional na hii niko sehemu ya pili. So ndani nikwambie namna gani unaweza kugundua resistor kama imekufa na ipi ni nzima. Namna kugundua resistor, njia ya kwanza kabisa ni kwamba utaona pale tu resistor imeungua ama imekatika kabisa, utaona tu pale. Hiyo ndio njia rahisi ya kugundua. Lakini kuna zingine resistor ukiangalia kwa nje ina muonekano mzuri kabisa, yani vizuri kabisa inaonekana. Umeona muonekano mzuri, rangi zake zote zinaonekana, lakini inakuwa imekufa. Umeona? So utagunduaje? Lazima uwe na multimeter yako. Multimeter yako ukishakuwa nayo, lakini pia lazima ujue color code yako ya hiyo resistor. Sasa color code, kwa mfano ya kwangu hii color code yake ni 12M ndio ukubwa wake, maana 12M. So kwa unachotaka kukifanya, unaenda kupima sasa kwenye mita yako, utaseti nadhani 12M, nadhani tunaipimia hapa. Umeona kwenye 20, kwenye 20M tunapoipimia 12M kwa sababu ipo ndani yake. Kama hujaelewa kwa nini nasema 12M, unaweza kurudi nyuma somo la resistor ukajifunza. Kwa hiyo unaenda naipima 12M. Umeona hapo naipima inanipimia hivyo 12M kama kawaida vile nilisema, na kweli imekuja. Umeona hii hapa. Haya, nakuja nyingine. Nayo hii nayo ni 12M. Umeona vile vile nayo ni vile vile nzima, color code zake zote zinaonekana vizuri. So unaenda kuipima. Umeona haitonishi chochote pale. Yaani haitonishi chochote kabisa. Lakini na yenyewe itakiwa tupimie 12M. Umeona? Hiyo inamaanisha imekufa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kupima resistor kama imekufa ama nzima. Lazima ujue color code yake ni ngapi, namba yake ni ngapi, na lazima ujue kwenye mita namna kuipimia kwenye mita. Kwa hiyo ukishaweza tu hivyo hapo, basi resistor zitakuja kukusumbua. Ni kitu simple tu.